So guys, acha hata mimi niidishi, wewe toka Suzi, kaa huku kando ama nikurushanishe na huko. Na unamwona hizi food kwani ni zako? So guys, mlikuwa mmesema ati ugonjwa gani ina load? Juu nimesikia kulikuwa na corona, kulikuwa kuna Ebola.
Hata Ebola ilianza hivi, watu kuishi na mangi kwa nyumba.
Sasa next ni gani?
Sasa ukiishi hivyo utatuletea bird flu ambayo italeta shida Kenya. Ianze kutoka kwako itembee Kenya mzima, tuanze kuwa na ugonjwa wa ndege,
Bili utakulia hapo. Geoffrey Mosiria, nakumbuka ulikuwa katibu mkuu wa mazingira.
ati virusi ya ndege. Birdman, Mr. Birdman. Tunaelewa you are doing your content, unalea wanyama, but kuna wanyama ambao hufai kulea kwa nyumba kisheria.
Nilikuwa naishi street hapo Tao. Geoffrey Mosiria, nimetafuta namba yako nimepewa. Nimekutext. Nimekutext. Toka. Nimekutext. Nimekupigia hata simu ushiki. Nimekutext social media. Hey, Geoffrey Mosiria, Geoffrey Mosiria. Hey, si uniokolea hata.
Wale ndege ambao umevuga kwa nyumba yako warudishe kwa Nairobi National Park. Go and hand over those animals to the Nairobi National Park, ama ukuje katika serikali ya gatuzi la Nairobi kwa ofisi yangu nikuelekeze kwa watu wetu wa forest.
But it is okay. Handing over the birds si ati ni ngumu. It's not hard. I will hand over the birds, but the question is, will you separate me from the birds?
Warudishe kwa National Park.
Mpaka sijui nikarekodi video hapo City Hall hapo nje sijui na nani. Hey, Geoffrey Mosiria nivaishe suti. Lakini ulisnob. Lakini kwa clout chase ulisikia ati sijui daktari alisema about zoonotic disease.
Hata Ebola ilianza hivi, watu kuishi na mangi kwa nyumba. Sasa ukiishi hivyo utatuletea bird flu ambayo italeta shida Kenya. Ianze kutoka kwako itembee Kenya mzima, tuanze kuwa na ugonjwa wa ndege, ati virusi ya ndege.
I'm a scavenger myself bana.
Hao ndege wanakula wanyama, wanakula vitu zimekufa, na wewe unakula nao sahani moja.
I have been eating and dining with the birds not only from this plate but from the streets, from the dumping sites. Si ndio?
Uta contract virus ambayo itakuwa shida kwetu wa Kenya, tuanze kufungiwa, tuanze kuwekwa kwamba kuna Ebola pia Kenya, mfano ya Ebola.
Tumelala nje kama gari. Tumelala nje kama gari. Tumenyeshewa na mvua usiku. Sijai kohoa.
Kwa sababu wanasema Ebola ilitoka kwa monkey huko Congo. So Birdman, nimekupatia 24 hours, you surrender those animals to the nearest national park, which is Nairobi National Park or Nairobi County Forestry Department, uniletee. La sivyo, we are coming for you.
The question is, will you separate me from the birds?
And we are coming to take action. Actually, we are coming to take action. Hatutaki tuanze kupata Ebola Kenya ama bird flu. Ama ugonjwa wa ndege ianze kuitwa sijui kinyinyi flu.
Nikiishi street sikusikia tumesema ati wewe Nairobi Birdman. Geoffrey Mosiria, nikiishi street sikusikia kusema wewe Nairobi Birdman. Uko wapi? Kamu hata tuku empower. I'm an environmentalist.
Anza kusema kuna kinyinyi flu ya ndege inaua watu Kenya. Na ikuwe ni wewe ndio chanzo hiyo ndege. So when doctors are advising, they are not stupid.
Nikakusaka. Geoffrey Mosiria. Niandike hata hapo kazi kwa environment uko wewe ni katibu mkuu wa mazingira. Hey, Geoffrey Mosiria unani snob kwa public bana. Hey, nakufuata but for me siwezi fuata msee sana. Kumbe sikujua tu wewe ndio utanifuata siku moja.
So I'm appealing to you. Before 24 hours, make sure you hand over those birds. Nimekuachia kwa sababu ni wanyama wako Monday asubuhi. Walete City Hall kama unaogopa kupeleka National Park, ni usaidie kusurrender. Otherwise we shall come for you. Tutakutafuta mpaka mahali utakuwa umejificha. Yao tu kwa leo, au tumalizie hapo. Namba yangu iko hapo kwa profile, unaweza chukua utume complaint ya mtoto anateswa ama mtu anadhulumiwa.
Geoffrey Mosiria vs Nairobi Birdman. Sasa usikii Mosiria ameambia Birdman in 24 hours akuwe amepeleka hizo ndege anakuanga nazo kwa National Park, na kama sio hivyo atachukuliwa hatua kali ya kisheria. Mosiria anasema huyu jamaa hafai kukuwa na wanyama kejani, wanyama wanafaa wakuwe kwa misitu, kwa their natural habitat. Mahali penye story inaanza, kuna daktari fulani mwenye ali raise concern, ako zile za Huyu boy sasa ni Birdman, anakulanga na hizi ndege, huyu boy anashindanga nazo na hizi ndege mazejo zinaweza zikampatia magonjwa. Hapo sasa ndio pale penye Mosiria akaingililia akaambia huyu boy in 24 hours, leo ni Sunday, by kesho Monday Mosiria anasema kama hatakuwa amezipeleka atamtrack down, alafu itakuwa ni ngori. Birdman yeye amebonga anasema kuzipeleka si shida, shida ni zitamwacha. Ni ngori tena sana.
You know about that guy who rolls around with birds in Nairobi? Ule jamaa wa mandege. Well, professionals are starting to look at him with panic. Wameanza kumwogopa. His name is Rogers Oloo Magutha. He's our beloved Nairobi Birdman. You know, he's a real life hero who rescues storks and ravens and vultures and all those birds. Na anatembea nazo, anazipea mahali pa kukaa. But public health experts and doctors are starting to say that hiyo tabia yake hiyo ya kushare mahali pa kukaa mpaka food with the bird is not really compassion. Sio compassion. It is a biological hazard. Ni hatari. A Kenyan doctor anaitwa Dennis Miskellah has literally sounded the alarm, begging the Ministry of Health to intervene because of the massive risk of, venye anasema, massive risk of zoonotic diseases, zile infections ambazo zinaweza jump from animals straight to humans. We've heard of those stories that kuna viruses zinatoka kwa animals zinaingia kwa humans. Actually all viruses wanasemanga hivyo. The argument is that these are birds that eat garbage and rotting foods in the streets of Nairobi, kule Dandora, in the garbage sites, other garbage sites. And then they peck at Rogers food, zinakula na Rogers. So necessarily they leave behind a cocktail of saliva. And if Rogers ingests that cocktail, he is kind of inviting every virus that is known to be domiciled on the avian family, that is the birds. And you know, it makes sense. It makes sense kabisa what they're saying. To some extent, let us take a quick lesson in history. 1997 in Hong Kong, if you remember, I was a small boy, Wachina started living and working in close proximity with live birds. Wakaanza kukaa karibu nao. Na suspect walikuwa wanazikula. They ended up inhaling those secretions daily, that is according to the reports. Then boom, kila kitu, ile kitu ilikuwa inaitwa H5N1 virus strain jumped from the humans, jumped into humans for the first time in history. Bird flu. You remember bird flu? Mwisho mwisho, this bird flu had a mortality rate ya 33%. Yani one third of the people who caught it died. A third ya mtu ukishikwa naye walikufa. The Chinese government ended up executing about 1.3 million birds overnight so that they could stop a global catastrophe. Ni serious. So when medical professionals see a man in Kenya practically kissing, kissing a wild raven, wakikula lunch in Nairobi, they are not being petty. They are onto something. They are right. They are trying to make sure that we do not end up in a situation kama ile ya 2020, ile ya corona, ya kukuwa na lockdown, because Rogers, apparently one guy, decided that his dining partners will be birds. That's weird, man. Also, under the mambo ya wildlife na KWS, hiyo Wildlife Conservation and Management Act, you cannot just walk around harvesting and processing and living with birds of prey, kwanza hizo mbaya mbaya hizo, without authorization. KWS does not care how many likes you get on TikTok. It is a criminal offense. So somebody tell Rogers Magutha, ama Birdman, that his regime of ruling wild birds has come to an end. It is time to save Rogers from the birds. I don't know if it is the birds ama maybe it is save the birds from Rogers. That is the right question with me, Tony Karomo.
And we are having different species of birds. So guys, I'm feeding the bird. Shika. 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 Alafu hapo Fadima, come.
Fadima meza kumeza watakamia Fadima. Guys, Billy come. Come Billy. Shika, come Billy. Billy come down. Acha Billy come. So guys, Billy shika, we shika, uta shika, acha na wanakumalizia, wanakuchukulia ba kwa mdomo na Billy come. Toka hapo nyuma, toka. Sometimes guys feeding these birds is nini, ni ngumu kwa sababu wewe Suzi naenda kuzima kidevu, shika, shika ona shika. Uzi kuzima mwenda hapa. Chansongeshe, songeshe mwenda hapo kando basi. So guys, adada ibis utauma. Sasa adada ibis ilikuwa imekula mama, nilikuwa nimeweka iko na chakula inakulaga ni scavenger. Hiyo chakula haina stress.
We are ready. We are ready. We are ready. We are ready. We're ready.
Mmeshiba saa mmetulia.
We are ready. We are ready. We are ready. We are ready.
Hadi kukohoa nayo zi sijai. Ka?